EastAfricaRadio.
Asante sana.
Mkisikia watu wanatangaza wanadamu wenzenu tuko hapa. Kuna wakati tunaongea na Mike huwa tuna imagine hivi tunasikilizwa, kumbe kuna watu wanasikia.
Sana sana sana. Ni brand kubwa, brand kubwa.
Ndio hivyo.
Brand.
Bwana Mr. Johnny, kwa nini leo umefurahi sana kumuona Kisa? Toka umefika unamzungumzia Kisa. Hebu tupe siri ya mafanikio.
Unajua ukiwa mtaani, ukiwa unasikiza EastAfricaRadio, basi kuna sauti mbalimbali lazima ufuatilie hii sauti ya nani.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa huwa kwenye radio huwezi kumuona, lakini leo nimefika nimemuona. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Mwenzangu bwana John toka amefika hapa Kisa. Na wewe binafsi umejisikiaje? Maki unatajwa wewe tu japokuwa tunaotangaza tuko wengi jamani.
Anasema
Yuko Lupokela, yuko Samson Charles, yupo Exaud.
amo mambo mawili, mwamini Mungu au
Kisa peke yake ndio kaona. What is going on? Kulogwa.
na mimi nimechagua kumwamini Mungu. Sasa nisipomalizia hii italeta tafrani kidogo.
Asante sana. Basi tunaanza wino mzito na wasikilizaji wetu ambao tunao hapa. Kisa na magazeti yake ya Kiingereza. Unajua Kisa hapendi Kiswahili.
Mama yangu we.
Gazeti la Nipashe lina ripoti maalum, mbinu mpya ya wauzaji dawa za kulevya ni balaa.
Mm, mm, mm.
Mtandao wa siri yatumika, dawa mpya 1184 zaingizwa sokoni, madaktari bingwa watoa angalizo. Hiyo ni taarifa iko katika ukurasa wa mbele. Tutaongea taarifa zingine. Rais Samia asamehe wafungwa 1548, wamo pia waliohukumiwa kunyongwa.
Mm.
Pacha walioungana kutenganishwa kukaa Muhimbili mwaka mmoja. Sawa sawa. Karibuni sana. Sasa tuanze na hii bwana ya mbinu mpya dawa za kulevya. Kwezi, kwa mtazamo wako, sekeseke la dawa za kulevya unahisi serikali inajitahidi, mashamba yanachoma, bangi zinachoma, kokeni zinakamatwa, watu wanahukumiwa, elimu iko juu.
Na elimu juu.
Unadhani issue itakuja kuisha lini kwa mtazamo wako, kwa mapambano unayoyaona?
Serikali inajitahidi pakubwa sana katika upande wa kupambana na madawa ya kulevya, lakini bado hao watu wana njia tofauti tofauti, kwa sababu wamekuwa wakijipatia kipato kikubwa sana kwa kutumia madawa ya kulevya. Lakini kwa jinsi ambavyo mimi naona imepungua kwa kiwango kikubwa sana kuhusiana na madawa ya kulevya. Zamani tulikuwa tukiwaona mateja yanatembea tu mtaani, lakini sasa hivi mateja ni wachache mno.
Mm.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kuna improvement kubwa mno, yani kutoka, naweza nikasema labda imebaki kama asilimia 5-7 kutoka kwenye asilimia 99.
Yeah. Sasa wakati kwetu kuzungumza hivyo bwana John, hapa nikwambie, kwa mujibu wa mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya ni kwamba mbinu zinazotumika, kuna mitandao ya siri dark webs, lakini kuna ndege nyuki maarufu kama drones.
Very good, very good.
Hizi drones zinarushwa juu, unaona jamaa anataka kupiga picha, kumbe watu wanasafirisha sembe.
Okay, very good.
Lakini vile vile kuna vipuri vya magari, kwenye vipuri bwana wanataka masega, watu wa kuwekea sega la sembe mule. Lakini kuna nguo za asili, kuna vinyago, kuna simu, kuna vikapu bana. Watu wanafanya kila njia. Bwana John Kiashamo, unasemaje?
Ni kweli kabisa uhalifu unakuwa na sura mbalimbali na taswira mbalimbali.
Mm.
Lakini kitu kikubwa ambacho mimi nashauri ni kwamba jamii inapaswa kuelimika kwamba kipato ambacho sio halali ni haramu.
Mm. Kweli.
Kwa hiyo jamii ikipata elimu hiyo kwamba kipato ambacho sio halali ni haramu, basi kwa sote kwa pamoja tuweza hii vita tukaishinda, kwa sababu hii vita isiweke katika taswira ndogo, hii vita iweke katika taswira ya kimataifa. Ni vita ya kidunia, madawa ya kulevya, kwa sababu kila nchi, kila bara, kila sehemu inaathiri sana vijana na inaathiri sana na vijana ambao ndo taifa la kesho na la leo.
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo mimi ambacho naweza nikasema kwamba ni vyema sana watu wakapata taswira kwamba hii vita tuweke katika kundi la haramu. Ni vita haramu, yani ni jambo ambalo ni haramu. Afu na vile vile tusipende sana kuwa wavivu. Ukiwa mvivu hutaki kufanya kazi. Kwa hiyo wewe unatamani upate pesa za haraka. Pesa za haraka lazima zitakuingiza kwenye matatizo kama haya. Na athari ya madawa ya kulevya ni kubwa sana, kwa sababu inaharibu familia, inaharibu taifa, inaharibu mtu binafsi na maisha yake ambayo angekuwa nayo.
Mm.
Kwa hiyo bado ni kitu ambacho sio kitu ambacho ni kizuri sana kwa vijana kuendelea kushikilia.
Kabisa. Mm.
Na vile vile pia mimi sioni kama kuna faida kutembea mtaani una pesa nyingi afu wewe mwenyewe ni mwathirika.
Mm.
Haina faida, kwa sababu ukiwa na pesa afu afya yako ni mbovu, hamna faida ya kuwa na pesa.
Mm. Mtaji wa kwanza afya. Mtaji Wa kwanza afya ikiwa vizuri. Kwa bahati mbaya Sam, ni miongoni mwa vitu vya kukumbukwa kwenye maadhimisho ambayo yalifanyika Arusha, kwenye kupinga na kupambana na dawa za kulevya, lilifanyika onyesho la Mrisho Mpoto. Ni miongoni mwa maonyesho yamenikaa kichwani sana. Wakati wa kutumbuiza alionyesha mchakato mzima namna ambavyo kijana anatoka akiwa msafi, akili na roho na nafsi, lakini njiani anapokutana na vishawishi na namna ambavyo pengine sasa anashindwa kuvimudu vile vishawishi, anaingia kwenye dawa za kulevya. Inaumiza sana yule mama ambaye aliwekeza nguvu kuchoma chapati asubuhi, mapambano yale, alafu anategemea kwamba miaka 14 huyu mtoto atakuwa amemaliza elimu, miaka 15, 16 mbele huyu mtoto sasa atanitoa hapa kwenye huu moto na hizi kuni na huu mkaa atanisaidia. Sasa mtoto tena anarudi anakuwa tegemezi kama mtoto, hakuna anachoweza kufanya, akili yake maskini, kwa unaanza tena kumhudumia.
Hatari sana. Hatari sana, hatari sana.
Kwa hiyo ni maumivu aisee, kama unaweza kwenye
Sana.
Hatari sana, hatari sana, hatari sana.
kupambana, kama unaweza kumshauri kijana mwenzako ukikutana naye,
Mwambie bwana usiguse hizo issue.
Kabisa, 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 kabisa.
msaidie, usiguse. Yaani usiguse.
Wakati hao kijiri bwana, kuna kwa ukurasa wa 9 wa gazeti la Nipashe, ukatili mpya waibuka Mwika Kaskazini kule kule Moshi, ambapo mwenyekiti wa kijiji cha Lole kata ya Mwika Kaskazini wilayani Moshi Kilimanjaro, John Safieli amesema aina mpya ya ukatili unaoitesa jamii katika eneo hilo ni wanaume walioko kwenye ndoa kuandaliwa maji ya kuoga bafuni na watoto wao wa kike.
Tu. Ukatili upi sasa?
Mimi mwenyewe nimeshangaa, nitaka niulize hapa.
Hapo sasa ukatili.
Kwani kwezi kwa hii hapa kurasa.
Hebu nipe nisome tena hapo.
Hapo sasa ni ukatili huo.
Yani kwa maana kwamba mtoto wako akitangulia.
Sababu wewe ni wa unajua kwa nini nimeomba nisome?
Mimi nilichowaza ni kwamba
Kwa sababu unaweza kuta umepunguza ukali kwa sababu ni kwenu kwa.
mimi nilichowaza George ni kwamba labda unajua kuna baadhi ya watu wa hovyo ili eneo. Mimi ni kwetu kama nilivyosema. Fikiria mtoto wako wa kike anakupelekea maji bafuni. Na unajua mabafu ya kule vijijini mara nyingi bafu liko kilomita 1 kutoka nyumba ilipo. Kwa hiyo baba akiona mtoto anapeleka anapeleka anapeleka. Sasa huyu mwenyekiti ameripoti hivi, sijui anawaponda wanawake wake za hawa watu kwamba wamesahau wajibu wao kupeleka. Au umeonaje kisa? Umepitia?
Hapa sasa hivi nimepata concern.
Mtupe picha.
Yaani changamoto ni kwamba ukatili sasa ni si kwa wanawake au wanaume, ukatili ni kwa watoto kwa sababu wanavishwa majukumu ya kiutu uzima. Yaani majukumu ya mke anafanya mtoto wa miaka 12, hapo safi.
Kwa hiyo Buskwezi, unaweza kubali mtoto wako kike upeleke maji bafuni?
Ni ukatili. Ndio maana kila siku
Kuna different circumstances kwamba kuna wakati mwingine unaweza ukasema hiyo kwa sababu haijakukuta.
ila kweli
For instance, mke labda yupo, alafu na wewe mwenyewe unaumwa, automatic mtoto anaweza akawa responsible,
Aha.
umewaza vizuri sana.
yeah. Lakini apart from that, kwa kweli sio rahisi kumtumikisha sana.
Ila unajua hata kwenye mazingira yetu ya kawaida unajua sijui, lakini ndio hivyo ukatili ni mpana.
Pia mtoto anafundishwa, lakini ila mtoto pia anafundishwa kazi kuanzia akiwa mdogo.
Kwa sababu hata mimi nilikuwa nachemsha maji, nilikuwa nafundishwa, nilikuwa nashindwa kweli kabisa kuwasha.
Yeah, kabisa kabisa.
I say, nilikuwa siwezi. Samson, katika kitu kilinitesa hapa duniani sijui mpaka kama nilipona, nashukuru sana nishati safi kuja. Kuwasha moto wa kuni. Mpaka kesho. Mpaka kesho.
Unajua pale ndo watu pia waliibua waliibua sijui tuite
Haujui?
Nitamaliza hicho kibeti chako chote.
kuna watu
Mtoto wa mjini huyo.
Sasa ndo nilikuwa nasema hii konsani
huyu Gotalius.
Mtoto wa mjini.
kwa baba, sisi tulikuwa babangu rafiki yangu sana. Kwa hiyo huwa tulikuwa tunashirikiana. Mama akiwa ameondoka zake kwenye mizunguko yake na kule kwetu si baridi. Kwa hiyo kama tupo nyumbani mida ya kuoga ni saa 4 pale saa 5 kajua kakija. Mnaelewa kuoga Iringa na Njombe saa 1 ni dhambi. Yaani ni dhambi. Saa 1 asubuhi, saa 12.
Uwezo kaega.
We!
Njombe na Iringa.
Kwa hiyo muda huo ukifika, mara nyingi tulikuwa tunashirikiana. Kwa baba alikuwa ananisaidia mimi kuwasha moto. Afu kazi yangu mimi ni kuchochea mpaka maji yakichemka. Afu ni kawaida tu. Unaanza wewe. Basi kama ni mimi au mimi naondoka basi naweka maji, naenda namwekea maji yake, basi naendelea na shughuli zangu, na mimi ikifika muda wangu baba anaondoka zake na shughuli zake, na mimi nachochea maji yangu yaliyobakia, ila moto alinisaidia kuwasha yeye. Au na baba naye alitumikishwa.
Unajua hiyo imesababisha hata watu kutaniana mashavu kama unapuliza moto kutokana na ile huu.
Sijajua huko wameuona ukatili kiasi gani, lakini nilisema
Hata mimi sijajua. Au John unasemaje? Mtoto wako hakika kupelekea maji ni shida.
Yani ni vyema jamii ikaelewa kwamba Kitu kikishakuwa kimeandikwa hadharani, kimekuja hadharani, kuna msukumo fulani ambao umesababisha kija hadharani.
Nimechukua hiyo.
Kwa sababu ukiangalia ni kwamba katika familia kama baba na mama mnaishi pamoja, mna amani. Mtoto wa kike kupelekea maji bafuni au wa kiume ni jambo la kawaida.
Kawaida.
Lakini kama tofauti ya amani imekosekanika, ndoa zinavunjika, watoto wa kike wanaishi na baba zao kama familia. Yaani maana yake ni kwamba unakuta mama amefukuzwa, baba yuko na watoto. Alafu mtoto anachukua majukumu yale ya kumpelekea maji, kupika chakula.
Mtoto anakuwa kama mama.
Lazima jamii ije kwa mtazamo tofauti kama huu.
Kabisa.
Lakini kama ni mtazamo ambao ni chanya, jamii ina shida. Lakini mtazamo asi unasababishwa na matokeo ya wanandoa kutokutii lile agizo lao ambalo wamepewa kama wanandoa. Sasa unakuta huyu mtoto, unakuta mpaka mtu jambo hili analizungumza, basi ina maana jambo hili limeathiri eneo lile.
Kuna kitu.
Afu vile vile pia katika eneo fulani la makazi, jamii aina fulani ikikaa pamoja bila mchanganyiko, zile tabia za tamaduni zinaathiri pia mfumo wa maisha ya watoto.
Kabisa.
Pia
Sasa kisa wakati haya kijiri bwana.
Umemwelewa, lakini kuna concern ya mwisho kwamba ya tamaduni.
Ah, huyu nimemsoma.
Unajua ndio maana haya mambo haya unaweza ukasema kitu hiki ni sawa. Kwa mfano kwenu nyinyi sijaona mabinti wa kwenu wakipiga magoti wakitoa chakula.
Kwetu hawafanyagi hivyo.
Wanatoa? Hawafanyi. Lakini sisi kwetu kwa mfano usiombe muwe mna varanda. Varanda ndo nini? Corridor ndefu. Sisi corridor inapoanzia ndipo utakupigia magoti. Ambao ukija wewe unaweza ukatafsiri kama ukatili.
Kwa kweli. Huo ni unyanyasaji.
Lakini mimi nimefundisha ndo sijui unaona. Kwa hiyo ameongea kitu cha msingi sana hapa kwamba pengine kwa tamaduni zao umepimwa kama ukatili. Lakini utafiti pia uwekwe, huwezi kujua wameona nini. Unaweza kukuta labda wameona ni vitendo ambavyo vitasababisha watoto wengine kubakwa na vitu vingine. Pengine kuna kitu wamekiona huko Mwika kaskazini.
Labda, huwezi jua, huwezi jua.
Tuwape muda.
Tuwape muda.
Niongezee kidogo kwamba kuna wamama wanakuwa ni wavivu. Nafikiri pia wanaweza kuwa wameangalia kwamba kuna wamama ni wavivu sana.
Wamama.
Unakuta kwamba
Wamama kuleni spana.
mama anakuwa yeye kila kitu anamtuma mtoto, kila kitu. Yaani kufua, kufanya nini, nguo za baba nini, kila kitu ni mtoto. Akiangalia na mtoto pia anatakiwa aende shule, anatakiwa asome. Sasa yeye anakuwa anamshirikisha zile kazi ambazo alitakiwa yeye kuzifanya, anamrundikia yule mtoto.
Anampa mtoto.
Kwa hiyo ile unaweza ukitafasiri tena ikawa kama ni ukatili.
Huo ukatili kabisa.
Sasa wakati hao kijiri bwana, George una miaka mingapi?
Mimi 35.
Ah, wewe hitajiki. Wewe?
Sikumbuki vizuri mpaka ni refresh mind.
Safi kama mimi.
Kwa nini nimeuliza hivyo? Kwa sababu wanaume wenye umri wa miaka 40 waitwa kupima tezi dume.
Ni muda wa kurefresh.
Vipi utaenda?
Swala linalogusa afya ni swala bora zaidi, kwa sababu kucheki afya si unyanyasaji.
Magonjwa tu. Kabisa.
Kucheki afya ni swala ambalo lipewe kipaumbele na jamii elimike kwamba unapocheki afya ni jambo jema sana, kwa sababu unakuwa na uwezo wa kutunza familia.
Kabisa. Kabisa.
Na tunafahamu kabisa usipocheki kuhusu hili swala la tezi dume, familia yako unaweza ukaikimbia.
Kabisa. Umeona? Kaongea maneno mafupi ya kueleweka. Sikiza Sam, yani unajua ni kujidanganya, kukwepa. Ni vizuri ndio utamaduni huu. Mimi miaka miwili mfululizo, kila baada ya miezi mitatu napima afya nzima. Unaelewa afya nzima? Napima, naenda napima kisukari, napima pressure, napima na kila kitu.
Naielewa.
Rafiki yangu mmoja akaniambia unachokitafuta unacho utakipata.
Utakipata.
Lakini ni vizuri kwa sababu kama kipo ni bora ukakikute mapema, ukajua unapambana nacho. Na kama hakipo basi ujue mbinu za kuendelea kujilinda na kujikinga ili kisikufikie.
Kisikufikie.
Kukataa kupima haibadilishi kwamba kipo au hakipo.
Kweli.
Tena kiuhalisia tezi dume naweza nikaiongelea kwa mapana zaidi kwa sababu mimi ni mwathirika katika upande wa babu yangu.
Okay.
Yaani niliweza kukaa na dokta, nilimuuliza kitu kimoja. Huwa napenda kujitahidi kufanya mimi uwezo wangu niwezavyo kuweza ku avoid diseases, yani kuanza kuepuka magonjwa.
Kujilinda na kujikinga.
Kwa hiyo nikasema magonjwa mengine kama kisukari unaweza ukajitahidi ukafanya mazoezi ukaepuka baadhi ya vyakula, unawezaje kuweza kuepuka tezi dume? Alichoniambia ni kitu kimoja, tezi dume inakuwa taratibu sana. Ni miaka 10 mpaka 15.
Tu.
Ukishafika, yeye alishauri kuanzia miaka 50. Kama hivyo amekuja nyuma zaidi ni vizuri zaidi. Upime angalau mara moja kwa mwaka. Ambapo mimi mwenyewe naenda kuifanya hiyo.
Okay.
Yaani mimi ni mfano kabisa kwa sababu yani anakwambia kwamba ukiacha tezi dume inapelekea kansa.
Kwa hiyo pale zile ishara za tezi dume, zile signs, I mean, zile symptoms zikishatokea, tayari wewe unakuwa tayari umeshaathirika. Ni maanisha kwamba possibility ya kupata kansa ni 90%. Ila ukijua tezi dume kabla hujapata kansa, automatic ni rahisi sana kulisolve ile tatizo, linakuwa ni dogo.
Yeah.
Lakini likishapelekea kwenye kansa, yani ni tatizo litakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo system ya kupima ni nzuri sana kwa sisi wanaume, tusijidanganye. Kwa sababu jamaa aliendelea kusema kwamba kati ya wanaume wanne, watatu wana tezi dume.
Ah.
Yani wana tatizo hilo linakuja.
Mbona John anacheka?
Unajua kwa nini nacheka? Mfumo wa upimaji tezi dume
Mm.
watu wengi wamepotosha.
Yeah.
Wamepotosha. Unajua huku mtaani, unajua sasa hivi sayansi na teknolojia inavyokuwa inaongezeka maarifa, watu wanaogopa.
Kabisa. Watu wanaogopa sana ile.
Lakini sasa hivi upimaji wa tezi dume mara nyingi wanapima damu, tofauti ambavyo watu walikuwa wanasema mwanzoni.
Mm.
Sasa unakuta huku mtaani kuna mambo mengi sana.
Tunadanganyana huko.
Kuna siasa ya jamii ambayo katika watu wanaongea vitu vingi sana.
Mm.
Lakini vile vile pia kuna utafiti mbalimbali ambazo zimeshafanywa, ambazo hizo tafiti ukizitafuta ukazisoma zinasema kwamba tezi dume unaweza ukaiepuka ukiwa unafanya mapenzi sana pia.
Mm.
Yeah, of course.
Haya. Kachukua tafiti, anaongeza kidogo.
Niongelee kidogo. Ningeiongelea kidogo tezi dume.
Mm.
Kama nilivyosema, mimi nimemuuguza mtu wa tezi dume.
Mm.
Kwa hiyo nimeweza kukaa na maspecialist sana. Na hapa sasa hivi nakueleza niko karibu sana na specialist na muuguza mtu ambaye anaumwa tezi dume.
Mm. Okay. Ana changamoto hiyo.
Tezi dume inapimwa through ultrasound.
Mm.
Ultrasound. Kwa hiyo sio ile ambayo wanaisema mitaani.
Mm. Achaneni na imani potofu, nendeni mkafanye vipimo.
Yeah. Ni ultrasound. Kwa hiyo ukienda pale unapima ultrasound, wanaiangalia ukubwa, inatoa ultrasound, inatoa size ya tezi dume, tezi dume imekuwa kubwa, wanaiona pale.
Hapo waanzaje matibabu?
Yeah.
Mm.
Mm.
Baada ya hapo labda ukija sasa ukipelekea kwamba kuiangalia kansa, ndio wanachukua vinyama ambapo watakufanyia upasuaji, then watachukua vinyama wataenda kuvipima. Kwa hiyo sivyo hivyo ambavyo watu
Mm.
Haya, mashuhuda
Sawa sawa.
wanavyofikiria.
wamezungumza vizuri kabisa. Sio wabobezi wataalamu wa afya, lakini kwa sababu ya elimu na wao wametaka maarifa wakayapata, ndio maana wanakushuhudia.
Ndio hivyo. Utafiti juu utafiti.
Lakini kama utaona hujawaamini, ondoka leo. Leo si Jumanne, nenda hospitali. Wewe fika kwenye foleni, muulize daktari. Ukiona njia sio, basi utakuja kuwauliza kama jamani, mbona sivyo kama nilivyosema, mlivyosema.
Unajua kuna kipindi vijana hovyo walitrendisha njia mbalimbali za upimaji. Unajua ya ilitutisha.
Iliwaogopesha watu.
Mimi mwenyewe kajiuliza, jamani, hivi ndio hivi kweli kweli?
Ni kweli. Sivyo kabisa, sivyo kabisa.
Sasa kisa wakati hawa kijiri bwana, unaambiwa Tanzania inakabiliwa na uhaba wa marubani 152.
Sasa ni rubani. Kama naweza kurusha kipindi masaa 3.
Bwana, mimi nataka kila mmoja aniambie mtoto wako hapa ambaye umekaa naye anakwambia anasomea, anataka asomea nini? Kwezi.
Hiyo ni changamoto kubwa kwa sababu warubani Tanzania hakuna chuo ambacho kinafundisha warubani Tanzania.
Hivi unaweza kuanza urubani?
NIT.
Hamna. Kwa hiyo unakuta kwamba ni lazima uende abroad. Sasa hapa
Kuna baadhi zimeanza.
NIT. NIT.
NIT hii hapa ndogo. We masiara.
Yeye mwenyewe ndo anajua sasa.
NIT. NIT wanafundishwa pale.
Yani ndo najua sasa hivi.
NIT wanafundishwa.
Kwa hiyo ile kwanza kuwaza urubani, mbona sio jambo rahisi sana kisa. Kama mtu kuwaza hotel management, computer science, sijui yani mimi sijai kuona mtu anawaza urubani direct kwamba nataka nikawe rubani.
Wapo PGM wengi wanakuwa wanafikiria hivyo.
Kati ya watoto wako pale kuna aliyewaza urubani?
Mimi kwa mtoto wangu mmoja amewaza, yuko form 2 anaingia form 3 mwaka kesho, amewaza kusomea masomo ya sayansi. Sasa
Mm.
Unampa
bila shaka sijataka sana kwenda ndani kwa sababu bado mdogo, nisimtushe mzigo mkubwa. Madam kuna umri unazidi kukua, ataingia kwenye 18 yeye mwenyewe. Lakini vile vile pia mtoto anayependa kusomea urubani ni mfumo wa elimu kuanzia chini.
Mm.
Mfumo wa elimu ukianzia mapema chini, mtoto unamwandaa vizuri katika hali ya ile hali ya ufahamu wake. Kwa hiyo mtoto anakuwa anajua kwamba nikifika umri fulani mimi nitakuwa mtu fulani. Mfano mimi na mtoto wangu mdogo ambaye juzi aliniambia mimi nikiwa mkubwa nitamkamata yule mtu anayetukana.
Mm.
Kwa hiyo mtoto wangu tayari yule nishaona huyu mtoto atakuwa polisi.
Mm. Safi.
Sasa
Kwa hiyo ni mfumo wa elimu. Kwa hiyo mtu anaona kitu kuanzia chini, anachokitaka kuanzia chini.
kwa anachokitaka. Kisa umeshapata hapo? Ni chuo cha NIT, si ndio?
NIT wanafundishwa na walikuwa nakumbuka nilishaenda kufanya
Okay.
Okay.
story, walipokea ndege 2 kwa ajili ya mafunzo. Na rafiki zangu pia wanasoma pale, lakini
Urubani eh?
Wameshatoa album, wameshatoa rubani hata mmoja.
Wapo wanahitimu.
Wapo.
Okay.
Lakini nilichojifunza kuna levels.
Tuaminiane tu.
Yani kwenye urubani wenyewe pia kuna levels.
Kuna level.
Walianza zamani walikuwa wanafundishwa wanaorusha ndege zilizokuwa na rubani drone na wakawa wanahitimu, lakini sasa hivi wako watu. Na mwaka 2022 walitangaza rasmi kuanza kutoa mafunzo hayo na walikuwa kwenye hatua za mwisho kabisa 2022, na wakatangaza kabisa hadharani kwamba ada itakuwa shilingi milioni 70. Nakumbuka hiyo. Si gharama ndogo.
Yeah?
Kwani urubani shilingi ngapi?
Ada milioni 70.
Milioni 70.
Kwani urubani huko wanapoenda kusoma ni shilingi ngapi?
Very expensive.
Jesus is Lord. Jamani, hebu tumalizieni wino mzito kwa hili. Hofu ya kipindupindu yaibuka katika mikoa ya Dodoma na Mbeya, huku mamlaka zikiwataka wananchi kuchukua tahadhari, kufuata utaratibu wa usafi wa mazingira na chakula. Hofu ya kipindupindu. Bana, hivi Kwezi, unajua kipindupindu inasababishwa na nini?
Uchafu.
Wewe sema unachojua. Usababishwa na nini?
Uchafu, yani mdudu au?
Uchafu. Uchafu. Ndicho unachojua? John, kipindupindu inasababishwa na nini?
Kipindupindu kinasababishwa kutiririsha maji ya chooni barabarani. Inzi wanachukua ile maji waenda kwenye vyakula ambavyo mtu anakula, wakitua pale wanaacha bakteria. Wale bakteria mtu anaingiza mdomoni, mtu anapata infection ya kwanza kuharisha. Kwa hiyo tukidhibiti mtiririko wa maji machafu mtaani, tukadhibiti kutupatupa taka ovyo, wale inzi wa kipindupindu watashindwa kubeba wale bakteria ambao wanasababisha
Wanakufa.
Ndio.
madhara kwa binadamu.
Sasa mtaalamu wetu Kisa yuko hapa anatufahamisha chanzo cha kipindupindu. Karibu sana Kisa Daniel Gotalilo.
Chanzo cha kipindupindu si kinyesi. Kipindupindu.
Sema.
Ukipata kipindupindu maana yake umekula nini?
Kinyesi kibichi. Hicho ndo chanzo pekee cha kipindupindu. Sasa swali langu, kwa nini mpaka leo tunateswa na kipindupindu?
Ni kweli kabisa. Kwa kusema hilo kweli, jamii imejisahau.
Hivi ni lazima kuteswa?
Jamii imejisahau katika kutengeneza vyoo. Kuna watu wanachimba vyoo vidogo, alafu wanategemea mvua zikinyesha wanaachia yale maji ya kile kinyesi ovyo ovyo. Ile ni hatari sana yani. Badala ya kuchimba nani kubwa, likijaa basi uje unyonye, wanaona kwamba ile gharama ya kunyonya ni kubwa, wanaamua kuiachia hivyo, kitu ambacho ni hatari sana.
Sasa tukiwa tunaenda mwishoni hapa, nimepita pia kwenye nini Wizara ya Usafirishaji na nimeona hii taarifa ya mwezi Aprili mwaka huu, NIT walipewa ndege na serikali, ndege mbili kwa ajili ya mafunzo ya anga, na wakakiri kwamba tayari wako watu wanafanya mafunzo ya ndege ndogo, lakini mafunzo rasmi yatapunguzwa gharama nusu. Ile urubani wa ndege kubwa ama Boeing na manene yatapunguzwa 50% ya gharama ambazo watu kwa ile
Wala hiyo milioni 35 kutoka 70.
yani kwenye ile kutajia ndo nusu tu.
Hatari.
Hiyo milioni 70 ndo nusu.
Amesema itatoza dola 48,000 ambayo sawa na shilingi,
Jamani. Kwani marubani walipwa shilingi ngapi?
jamani, mbona hii gharama imeongezeka kuliko ile niliyosoma mwanzo?
We Kisa.
Ile niliyosoma ndege ndogo, niamini ninawaambia.
Hivi rubani alipwa shilingi ngapi?
Wanasema hivi, NIT imesema itatoza dola 48,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 120, ambayo ni sawa na nusu ya gharama ya mafunzo ya urubani nje ya nchi.
Mwenzangu.
Unagharimu dola 100,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 200. Mwanangu, utasoma
Pagumu kupata marubani.
Huyu mtu graduation yake si inabidi mfanyie nani?
ualimu mtoto wangu. Mimi nilienda kuhudhuria wale wanaorusha, walianza muda mrefu kutoa mafunzo ya kurusha videge vidogo, vidrones na nini. Wenyewe na wao wanahitimu ni urubani, ndio maana nakwambia urubani umetawanyika, nao ni marubani hivyo wanavaa na vile vidude, lakini wanarusha drones na vitu kama hivyo. Na wanalipa fedha japo sio nyingi kiasi hiki. Na rafiki yangu mmoja pia alihitimu pale, lakini wanakuambia sasa kurusha ile inaitoka sijui Boeing 700 na ngapi, ndio gharama itakuwa hiyo.
Mshahara shilingi ngapi? Unakiwa jamaa analipwa.
Shaanza mambo unasikia mishahara yetu unajuaje? Saa 2:47.
Jamani, tuwashukuru George Kwezi, John Kiashama.
Yeah, boss kwezi.
Shukrani sana. Tunatualika wengine pia kuja kuchambua magazeti na sisi.
Njoo uchambue.
Huu ndio utaratibu. Jamani, ndio studio zilivyo.
Kuzungumza kupokezana.
Okay.
Ukisikia watu wanazungumza ndo hivi, hii ndo mic ya Kisa. Na akishusha pale asikiki. Kwa hiyo kuna vitu vingine huwa anaongea visikiki hewani, vinahusiana tu na masuala ambayo hayapaswi kusikika hewani.
Ha, Sam jamani. Tunarudi, itakuwa ni muda wa ngenga za siasa.
Muda wa michezo. Ngenga. Kisa.
Kumradhi.
Kuna watu wanaloga.
Kuna watu wanaloga.
Nikukumbushe tu kwamba kama na wewe utawiwa kuja kufanya uchambuzi wa magazeti hapa studio, basi unaweza ukapita kwenye ukurasa wa Samson Charles Instagram au Facebook. Unaweza ukapita kwa Msaka Habari Instagram, kwa Mtei na mitandao mingine X na kwingineko, au kwangu njoo pale Instagram afu utasema nani na namba yako ya simu, afu tutakupigia simu, afu mambo yatakaa vizuri kabisa. Tutakuja kuchambua zetu magazeti kwa pamoja, mambo yatakaa vizuri. Narudi hapa na narudi na Kasuga, yuko vizuri kabisa hapa kwa ajili ya uchambuzi wa habari za michezo, dondoo za michezo.
Yeah.
Wino Nzito. 96.8 96.8 EastAfricaRadio. EastAfricaRadio Musoma 96.8 96.8 EastAfricaRadio. EastAfricaRadio Musoma. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Dondoo za michezo.
Haya, ni muda wa dondoo za michezo. Ibrahim Kasuga yuko tayari hapa kupita na sisi hapa kwenye dondoo za michezo kuangazia mengi ambayo yako huko pia kwenye uga wa michezo. Ibrahim Kasuga, karibu sana.
Bwana, shukran.
Safi, karibu tucheki kwenye